Maelfu ya wanafunzi huenda wakaathiriwa na agizo la Wizara ya Elimu la kufunga shule zote ambazo zimekiuka mwongozo wa usalama.
Shule 147 ambazo zilipatikana ni hatari kiafya na sio salama kwa wanafunzi zimefungwa katika eneo la Pwani.
Hii ni shule ya msingi ya Journey of Hope iliyoko katika eneo bunge la Nyali, kaunti ya Mombasa. Ina wanafunzi 91. Mkurugenzi wa elimu wa Pwani Hassan Duale aliizuru kwa ghafla. Elimu bora kupatikana hapa ni vigumu kwani mazingira ni duni. Shule haijafanyiwa ukarabati kwa miaka mingi. Katika darasa hili wanafunzi ni wengi mno na kumejaa vumbi. Ukosefu wa madawati ya kutosha kumefanya baadhi ya wanafunzi kukaa sakafuni. Usimamizi wa shule ulitoroka. Shule haina walimu waliopokea mafunzo ya ualimu.
Fortunately, the children have no textbooks, and in one room we had three, four, five different classes congested in one room. It's an unfortunate situation. We cannot allow this to go on.
Wanafunzi wa shule hii ya Journey of Hope wamehamishwa hadi shule ya msingi ya Ziwa la Ng'ombe.
This operation will continue. It will continue until we close down all unregistered institutions. This kind of structures pose health and safety risk to our learners.
Shule mbili za kibinafsi zilifungwa katika eneo bunge la Nyali na hivyo jumla ya shule zilizofungwa Pwani kufikia sasa ni 147.